Leo tunaona mambo ya popcorn.
Mambo ya popcorn hayo.
Tulia taratibu kwanza.
Mbona kama hivyo? Hii inamaanisha nini?
Msemaji wa mabingwa.
Si raha ndugu yangu.
Ndio na popcorn.
Hey, huku unaangalia mpira roho imetulia. Unaongeza jamani, sasa nakulaje hivi jamani? Eh? Mbona kama mmeumia na nyie?
Hebu kidogo ajinafasi kidogo.
Hamja enjoy.
Eh?
Kuna watu wakicheza mechi zao roho mkononi. Mechi ikiisha kama dawati la jinsia mara mio kibao. Kisha unaona wananchi wameenjoy leo. Yaani unaangalia mechi unakula popcorn, yaani kama hivyo yani.
Unaenjoy.
4-1 imesababisha mpaka muende na popcorn.
Mpira mwingi. Achana matokeo. Matokeo ni kitu cha kawaida. Mpira uliopigwa pale. Hivi kwa mfano amekuja mgeni leo. Akaambiwa aseme timu ipi na Brazil hapa, angesema hivi.
Kwa hiyo Ali unataka kutuambiaje kwamba Singida Big Stars na Brazil yenyewe au?
Ndo angekuja mgeni leo anaambia sasa wewe katika hii timu mbili hapa tuna timu moja na Brazil hapa. Si unangejua hawa kina Feidinho ndo wako huku kina Nick Banganinho sasa
Kwa hiyo tungeambiwa Yanga ndo Brazil yenyewe.
tena Brazil ya mwaka 50. Kina Pele ile.
Bana.
Umepigwa mwingi.
Sawa, Ali tuambie namna ambavyo mchezo wa siku ya leo hivi ulivyokuwa, lakini pia Singida Big Stars wameleta ushindani wa namna gani?
Wamejitahidi. Kwa sababu tukivaa jezi nyeusi ni made in from Tunis. Lakini Yanga imevaa jezi nyeusi, ujue huo mpira ni made from Tunis. Kwa hiyo leo tumecheza robo ya kile ambacho tuliwapa Waarabu. Na zile rangi nyeupe uwanjani walikuwa wanamchanganya Fei. Ah, ndo wale wale. Wamekuja na huku mechi ya marudiano. Wamejichanganya kwa zile rangi nyeupe uwanjani zile. Zikawa mcheza na wazimu Fei. Na Mayele kule ni nini popcorn.
Tena huku.
Mayele inabidi sasa timu ziamue kama afunge kila mechi au asubiri awe anapiga hat-trick. Hili jambo wataamua wao, sio sisi. Mkiwa mnaenda kwa timu nyingine Dodoma, Azam, Simba huko mkizioji muwaulize. Mnataka Mayele awe anadili na nyie vipi? Afunge moja moja kila mechi au atulie aje apige hat-trick.
Au apige trick.
Waikujibu utaletea majibu ofisini pa ili mfikishie Mayele.
Ni hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC lakini.
Kweli? Kwa sababu sasa alikuwa anataka afunge moja moja. Kwa hivyo kwa hajafunga mfululizo akaanza maneno. Hilo ni Mayele. Kwa hiyo akakusanya maneno yote yaliyokuwa yanaongelewa kawajibu leo. Tumeletewa mara mbili. Yaani mwili unajua ulikuwa unauma. Mara ya kwanza ameshangilia ile, kama hamjui, Fiston Mayele mkewe amejifungua jana.
Bana. Hongereni wana Yanga.
Na jana usiku akaniambia ndugu yangu, toka umeanza kazi hujatetema. Nikamwambia kweli inaniuma. Kama inaniuma, akaniambia kesho inshallah. Tayari mtoto wangu nimemuona mzima wa afya, wife yuko salama. Nilikuwa na stress kidogo hapa. Sasa kesho tutatetema. Tumedhani mwili ulikuwa umechoka choka, leo tumeenjoy.
Katimiza idadi ya magoli 6. Hii ina maana gani kwamba ataenda kuwa mfungaji bora msimu huu au vipi? Sababu tunajua sisi Sabilo ndo anaongoza kutoka Mbeya City.
Mayele amekuwa clear toka msimu uliopita. Target yake kubwa ya kuachieve yeye ni Yanga achukue ubingwa. Yaani Yanga wakiwa mabingwa, hata Mayele akifunga goli 10, sisi hatuna masuala hayo kuwaza mengine haya. Ubingwa kwanza, alafu tutapiga hesabu nyingine. Kwa hiyo hizi goli 6 mnazopiga hesabu nyie, achana nazo. Angalia pale kwenye baridi pale juu. Yaani sisi ndio timu pekee nchi hii.
Kwamba mtoshuka.
Mechi zetu chache lakini tunaongoza ligi. Kwa hiyo tukaamua weekend hii tupumzike, tusicheze, tuangalie wengine wacheze cheze huko. Tukirudi tuje tukae juu. Sababu hata wakicheza akasogei. Yaani kuna timu kama Ndonga. Ikishinda yule gani imeshinda, iko pale pale.
Ali akiwa na maana gani?
Yaani maana yangu ni kwamba Yanga tuna michezo michache. Lakini inatokea by surprise hata tusipocheza bado tupo kileleni. Wakijituma tumua wengine ndio kuna ule tembo wa Chamazi yule. Naye anakuja anakaa juu ya mti. Kwa sisi tunamwangalia, wewe tembo muda wako ni mfupi kushuka. Tunamleta chini. Na msimu kama umegundua kabisa, kama ni mtu wa mpira unafuatilia, utagundua vita nafasi ya pili imekuwa kali. Msimu huu. Vita nafasi ya pili ni kali mno. Yaani atakayezubaa pale atatoka.
Lakini wale watu wanasema ni mapema mno kusema kwamba sasa hivi Yanga mnakwenda kuwa mabingwa, alafu tena wengine wanasema kwamba tena unbeaten kwa mara nyingine. Mbona mmekuwa mna ujasiri kiasi hicho mapema yote hii? Yaani kwamba nafasi ya kwanza mshajifanyia, huku ya pili kuendelea hapo mnasema hajajulikana mpaka sasa hivi.
We dada. Sasa tuongee tu kimpira. Hii timu leo imefikisha michezo 46 haijafungwa.
7.
Hiyo 47 leo. Unaona maneno hayo ndugu yangu?
47.
Yaani tuanze kutembea na nini?
Wananchi wenyewe
Tunatembea na ubao sasa hivi. Tumesha tunatiki pale. Tayari 47 hatujafungwa. Unasemaje mapema?
Mapema kwenye ligi. Kwani michezo mingapi?
Hii sasa kwa mfano ligi hii msimu umepandana na nani?
Si mingi sana.
Kapanda Singida na EF. Singida akachukua ngapi? Sasa kabakia EF ambaye kapanda. Kwa hiyo naye atanyolewa. Hao wengine waliokuwa msimu uliopita wanajua utaratibu. Wao utaratibu wanaojua. Wale wote msimu uliopita utaratibu wanaojua.
Kwa hiyo ukisema mapema inabidi uangalie mazingira yenyewe. Nani hivi kwa mfano sasa hizi wewe ukiambiwa uwekee milioni 1 hapo, utabiri timu itakayoifunga Yanga unasema hivi.
Ngumu sana.
Ngumu eh?
Yanga yenyewe.
Sasa. Labda tucheze na Yanga B.
Yanga B.
Maswali yameisha. Ni wale popcorn.
Ally Kamwe, kuna moja ya kitu ambacho Hashim Ibe ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kwamba mazungumzo ya Feisal Salum pamoja na uongozi wa Azam ya popote inaweza kufanyika.
Lete maswali.
Na wewe kuna kipindi cha Sports Arena ulikanusha swala hilo. Kwa upande wako wewe lizungumzie leo kupitia media hii.
Kwanza unamnukuu vibaya Hashim. Hashim hakuna mahala amesema kuna mazungumzo ya Azam na Feitoto yamefanyika.
Alisema kwamba yanawezekana, kusema kwamba amefanyika.
Kauli ya Hashim amesema hivi, hakuna timu yoyote Tanzania isiyopenda kuwa na Feisal. Bosi wetu yupo tayari kumnunua Feisal nafasi ikipatikana. Hakuna mara amesema mazungumzo yameanza kufanyika. Unajua ukitumia kauli hiyo maana yake wameshavunja taratibu za kimpira. Feisal yupo kwenye mkataba na kama klabu ikiwa tumeanza mazungumzo bila taratibu za klabu inayomiliki mchezaji kujua tayari ni kosa. Kwa hiyo ukipindisha hilo neno umemtia kwenye hatia Hashim, na Hashim hakuwa amesema vibaya. Na mimi nikasema labda watu wa Azam wanashindwa kuelewa. Feisal kwao ni Zanzibar. Kwa hiyo Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine. Anapanda boti, anavuka, anaenda kwa mama yake, anarudi kuja kuendelea majukumu ya Yanga. Sasa pengine watu wa Azam wameona kwenye boti wakachanganya kwamba Feisal kaja Azam, kumbe Azam boti. Wao wakajua Azam timu. Feisal anapanda sana boti za Azam. Boti salama zile, lazima aende kule. Kwa hiyo alafu sisi ni kitu kizuri. Ngoja nikwambie mfano. Ukiwa na timu ambayo timu nyingine zinatamani wachezaji wako, sisi mashabiki wa Yanga tunasikia raha kwamba tunamiliki wachezaji bora ambao timu nyingine inataka kuzimiliki. Kuna timu hapa zinamiliki washambuliaji hata bure hawezi kuchukuliwa hata bure. Ziko timu ligi kuu zinamiliki washambuliaji, hamsijui wale roho mkononi.
Timu gani Ali?
Ngada.
Yaani wanamshambuliaji huyu hata bure.
Kibude.
Uwape EF lazima hapa tuache na Chilwa. Tutavumilia Chilwa.
Sawa, hapo hapo kwa Feisal, kwa sababu umezungumza sana, ameuliza mimi nakazia hapo. Kwa mfano sasa ikitokea, kwa sababu lolote linawezekana, timu yoyote ikimhitaji Feisal, nyinyi kama klabu msimamo wenu ukoje?
Hiyo timu lazima iwe nje ya mipaka ya Afrika. Ulaya.
Bora tuwape GSM, sio fedha.
Kwamba Feisal hawezi kucheza Afrika kwa tena kwa sasa hivi.
Hiyo timu labda iwe Ulaya, na tutamuuza Ulaya Feisal kwa sababu ya heshima ya mpira wa nchi hii na kipaji cha mchezaji. Tumuone anakuwa. Lakini huwezi kumtoa Feisal mjini ukampeleka Mbande. Never. Umtoe mjini umpeleke Mbande.
Au Bunju kipande.
Kweli?
Wanasema kuna kila kitu, pizza, hela.
Mbande. Kuna kila kitu mpaka nyani wapo wewe. Kweli kuna kila kitu mpaka nyani kule tumbili wapo. Feisal hawezi kwenda kuishi kule bwana. Feisal hawezi. Wapo wa player wa kuishi kule, sio Feisal. Feisal ana enjoy bwana. Yuko town.
Sawa, alizungumza na wanayanga, wamekuwa na support sana
Bwana wana Yanga leo ilikuwa ni siku special dakika 46 ya kujipongeza sisi wenyewe kwa kuwa mashabiki wa timu ambayo haifungiki. Tuna msimu wa pili tunakwenda michezo 46 tumetimiza kule Mwanza, leo mchezo 47. Kwa hiyo leo ilikuwa siku yetu ya kujipongeza, tumeenjoy. Tumefurahia timu yetu, majukwani tumemwagilia sana moyo.
Sana sana sana.
Tumeenjoy mno. Kwa hiyo leo tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support yao na tuwaombe kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Dodoma ambao utapigwa Singida. Mashabiki wa Yanga wa kule najua wameimiss sana timu yao. Hivi karibuni mpira ulienda kule lakini hawakuona chochote zaidi ya butua butua. Kwa hiyo timu bora Tanzania inakwenda Singida kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma. Tuwaombe waipokee timu yao kwa kishindo na wape support wachezaji kwenye mchezo huo.
kuelekea huko Singida, ratiba labda ikoje?
Ratiba tutatangaza kesho. Sasa hizi hata tuenjoy kwanza. Mbona haraka?
Nataka kujua.
Acha tuenjoy kwanza. Acha tuenjoy ndugu yangu. Na nimepokea maombi ya mashabiki hapa. Nakwenda kudiscuss kesho asubuhi inshallah. Tena kesho mbali. Usiku huu tampigia simu rais. Mashabiki wa Yanga wanasema haiwezekani timu hii ikawa inacheza viingilio vikawa vinafanana na watu wengine. Hii timu kwa burudani inayotoa makiingilio kiongezwe. Nimefikishiwa malalamiko na mashabiki na mimi napeleka moja kwa moja kwa viongozi. Hatuwezi kucheza kiingilio sawa mtazame Mayele na mastreka wengine. Haiwezekani. Lazima tuongeze kiingilio.
Yaani Yanga viingilio vyenu vyo vikubwa.
Viwe tofauti. Kweli. Unajua hii mechi ukiangalia vizuri kama mtu wa mpira, hii mechi ya leo ukiangalia vizuri utashindwa kutofautisha ni mechi ya ligi kuu au ni ufunguzi wa kombe la dunia. Yaani kama mmoja la haraka hivi huwezi kuelewa. Ni mechi ya viwango vya kuu. Au unasemaje Lama? Kama mtu wa mpira ukiangalia vizuri mechi ya leo vizuri, unashindwa kutofautisha ni mechi ya ligi kuu au ni ufunguzi wa kombe la dunia. Sababu watu wameenjoy, pasi zimepigwa nyingi sana.
Baya mno.
Yaani watu wanasema yule Feisal kuna mechi anacheza tunafunga kitambaa machoni.
Kweli wani.
Alafu anagawa tu upendo.
Yaani acheza akiwa amefunga kitambaa cheusi.
Sasa unaona leo wa Brazil wale walikuwa wanatafuta Feidinho akamwambia subirini nyie, mmetoka mbali lakini boy liko hapa Zanzibar hapo. Ah,
Lakini Ally Kamwe, hebu kwanza tuzungumze bwana.
Unajua Singida imezungumzwa sana katika swala zima la sajili ambao wamezifanya na wachezaji wao baadhi wanaimbwa sana hao raia wa Brazil.
Ni kweli.
Wewe umewaangalia leo.
Kila timu Tanzania ni nzuri kabla hajacheza na Yanga. Yaani timu yote Tanzania ni nzuri kabla hajacheza na Yanga. Kwa hata Singida hao wakicheza na Dodoma, Mbeya City, timu nzuri. Ina uwezo, inashindana, lakini shida ni Yanga.
Ali. Ali.
Yaani sio wao, shida ni Yanga. Ubora wa Yanga ni mkubwa mno compare na wao. Kwa hiyo hatujawaonea, ni ubora wetu. Na nimekwambia ukiona mahala Yanga wanatumia jezi nyeusi, ujue ni made from Tunisia.
Kuna usemi unasema
Utapigwa mwingi sana.
Usemi gani tena?
Faisal angezaliwa Brazil angeitwa Feidinho, angezaliwa Serbia angeitwa Felisic, angezaliwa Holland angeitwa Van Faisal, na angezaliwa England angeitwa Faison. Hili wewe umelipokeaje msemaji?
Unatuvuruga.
Haya majina umeyapokeaje?
Ya Kibrazil Brazil.
Bwana mimi niseme, kwa hiyo tukiongea Faisal ujue wale watu wa Chamazi leo inawauma.
Sana,
Wanatamani kwenda mjini nauli hawana. Wanatamani vitu vizuri, mambo mipango yenyewe hawana. Hivi kweli Faisal akagombee nafasi ya pili kweli? Hapana bwana. Bwana sisi Yanga tunajivunia Faisal na nimesema clear kabisa asubuhi, Faisal bado yupo sana Yanga na ataendelea kubaki sana Yanga. Ana enjoy maisha. Hana purukushani yoyote. Hizi kina Hashimu walikuwa wanatafuta yani kitu cha nini yani cha kuwapa morali. Ndio maana ndio timu pekee Tanzania mechi zake ziko bure. Sababu wanatafuta kujulikana, yani watu wape morali na nini, ndio maana mechi zao zimekuwa bure. Kwa hiyo saa hizi usishangae hata kesho wakaamka bwana Ally Kamwe msemaji wetu, hawashindi wale. Sababu wanatafuta faraja, yani kila sehemu wanagusagusa, wanatafuta faraja. Kwa hiyo usishangae.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.